Mambo vipi mwana Zulia Jekundu au Red Carpet, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa wiki hii. Utakuwa nami Sunday Shomari kwa story moto moto kuhusiana na movie, muziki, televisheni na mcheza filamu wa Malawi ambaye ameshinda tuzo na mengine mengi kutoka kote ulimwenguni. Kwa yote haya basi, karibu kae mkao wa kula, lakini kwanza tuanze na habari za burudani za hivi karibuni kote ulimwenguni.
Wapenzi na magwiji wa hip hop walikusanyika kwenye mtaa wa Eazy jimboni California nchini Marekani wiki hii, ambapo ukumbi maarufu wa Compton ulibadilishwa jina kwa heshima ya rapa Eazy-E.
I seen Rhythm D. I seen so many people that Eazy-E touched their lives, man.
Ikumbuke kwamba Eazy-E, ambaye jina lake halali lilikuwa Eric Wright, alikuwa mwanzilishi na mmiliki wa Ruthless Records na mwanachama wa kundi la rap na hip hop la NWA lililojumuisha wanamuziki kama vile Ice Cube, Dr. Dre, DJ Yella na Arabian Prince. Familia ya Wright ilisimama kwenye umati wa watu na jukwaani wakati maafisa wa jiji walipowapa heshima hiyo mpya. Eazy-E alifariki mwaka 1995.
Worldwide, y'all gotta understand who this man touched.
Actually like lost for words. Like I feel like I've been waiting on this.
Kwa kweli nimekosa kitu cha kusema. Nahisi kama nimekuwa nikingojea hii kwa muda mrefu. Nadhani hili ni jambo ambalo limestahiki kwa muda mrefu. Kwa wakati huu, ninahisi kama tunapaswa kuwa na mtaa wa Eazy katika kila majiji yote ulimwenguni. Baba yangu hakuiweka Compton tu kwenye ramani, bali alitoa mwanga kuhusu mambo yaliyokuwa yakitendeka, mambo mabaya, mambo mazuri na kila kitu kinachotokea katika jumuiya hizi za mijini.
Wiki hii jaji wa Los Angeles aliamua kwamba A$AP Rocky lazima aende mahakamani kwa kumfyatulia risasi rafiki yake wa zamani A$AP Relli hapo Novemba 2021. Idara ya polisi ya Los Angeles ilitangaza kwa mara ya kwanza mashtaka hayo ya shambulio la bunduki hapo Agosti 2022, ikiwa ni miezi 4 baada ya rapa huyo kukamatwa wakati alipokuwa akirejea kutoka Barbados na mpenzi wake Rihanna au Riri. A$AP Rocky amekana hatia hizo. Wakati wa kukamatwa kwa rapa huyo, LAPD iliripotiwa kupekua nyumba yake na kutoa maelezo ya tukio hilo lililotokea Novemba 6 huko Hollywood. Taarifa ya habari kutoka LAPD ilimtaja A$AP Rocky pamoja na mwathiriwa kama marafiki wawili na kusema kwamba walikuwa wameingia kwenye ugomvi mzito ambao ulishamiri na kusababisha mshukiwa kufyatua bunduki. TMZ inaripoti mwigizaji maarufu Jamie Foxx anatuhumiwa kwa unyanyasaji wa kijinsia ambao ulitokea miaka 8 iliyopita huko New York nchini Marekani. Kesi hiyo iliwasilishwa chini ya sheria ya New York ya watu wazima walionusurika ambayo ilianza kutekelezwa mwishoni mwa Novemba 2022 na inaruhusu watu wazima walionusurika na unyanyasaji wa kijinsia kuwashitaki wanyanyasaji wao hata kama sheria ya vikwazo juu ya madai yao ilikuwa imeisha. Sheria hiyo basi imewapa watu wazima walionusurika katika unyanyasaji wa kijinsia mwaka mmoja kuwasilisha mashtaka dhidi ya wahalifu wao. Mapema mwaka huu, Foxx alilazwa hospitalini huko Atlanta kwa hali ya kiafya isiyojulikana. Mshindi huyo wa Oscar alizungumzia kupona kwake kwa mara ya kwanza mwezi Julai.
Na shujaa wa kwanza wa Kiislamu wa Marvel Comics ataonekana kwa mara ya kwanza kwenye kumbi za sinema katika filamu ya The Marvels kutoka Los Angeles, California. Mwandishi wetu Ginia Dulot anatuletea vitu hivi katika hadithi ya binti huyu aitwaye Miss Marvel. Tupate vitu.
So I wear this one occasionally as well, and I do love it. Look like.
Liana Ahmed ana mavazi mengi ya Be Marvel, huku shujaa huyu wa Kiislamu akionekana kwa mara ya kwanza katika kumbi za sinema katika filamu ya The Marvels. Ahmed anasema mhusika huyo ndiye shujaa wa kwanza anayeonyesha utambulisho wake.
So what I see in her is that
Kama ninavyoona ndani yake ni ile dhamira ya kufanya mema. Vita vya mara kwa mara nikiwa kijana anayeishi chini ya utawala wa wazazi wangu. Je, ninawezaje kuwa Mmarekani na pia ninawezaje kuwa mtu wa Asia Kusini? Yeye ni Mpakistani, mimi ni Mbengali, lakini wakati huo huo ninaelewa hilo.
Hicho ni kizazi cha kwanza cha ulimwengu wote.
Mhusika Kamala Khan aliigizwa na mwigizaji Iman Vellani, ni mvulana Marekani mwenye asili ya Pakistan kutoka New Jersey ambaye kama Bi Marvel anaungana na magwiji Captain Marvel na Monica Rambeau. Akiwa amekulia Marekani, Ahmed anasema hakuona vichekesho vya Kiislamu au vya Asia Kusini na anaguswa zaidi na uhalisia wa familia ya wahamiaji ya Bi Marvel.
His representation is so much like my father.
Uwakilishi wake unafanana sana na baba yangu. Unanitoa machozi. Baba yangu alikuwa akiongea kila mara kuhusu historia, kila mara akizungumzia tofauti za kitamaduni, na alikuwa akimdhihaki mtu yoyote ambaye alikuwa ameshika dini kupita kiasi.
Mkurugenzi wa Nia Da Costa anasema Khan ni muhimu katika usimulizi wake wa hadithi.
One of the biggest themes of this movie.
Unajua, moja ya mada kubwa ya filamu hii kwangu ni familia, na familia ya Khan ni sehemu kubwa ya filamu. Wao ndio kitovu cha filamu na wanawake hawa watatu wanakuwa familia moja.
Bi Marvel ni mwigizaji mwenye athari chanya kwa Waislamu kote ulimwenguni, anasema mwanaharakati wa haki za Waislamu Magari Hill.
Ms. Marvel.
Miss Marvel bila shaka ni kitu ambacho kimefanya mabadiliko makubwa. Tunampenda. Tunafurahia sana kuhusu filamu ya Marvel kutoka.
The Marvels imeleta maoni tofauti, lakini hiyo haijafanya chochote kupunguza shauku ya mashabiki wa Bi Marvel kwa shujaa wao Marekani mwenye asili ya Pakistan. Harrison Kamau, Zulia Jekundu, Washington DC.
Na mcheza filamu wa Malawi Mwai Simbota alishinda tuzo ya mwigizaji bora wa kike katika filamu ya Southern Africa katika shindano la kimataifa la filamu la Sotambe lililofanyika hivi karibuni mjini Lusaka, Zambia. Sotambe, ambayo inamaanisha njoo utazame, ni tamasha kila mwaka la filamu la kimataifa ambalo huvutia wasanii kutoka kote kusini mwa Afrika. Sifa hiyo imechochea azma ya Simbota kupanda juu zaidi. Sasa basi, Red Carpet ilipata fursa ya kuzungumza na Simbota kule Blantyre ya Malawi. Tupate hayo mambo mazito.
Hii ni tuzo ya kwanza ya Simbota katika ngazi ya kimataifa. Mwaka jana alishinda tuzo yake ya kwanza kabisa kama mwigizaji bora kutoka chama cha filamu cha Malawi. Simbota, mtangazaji wa redio katika Radio 2 FM ya shirika la utangazaji la Malawi, anasema tuzo hiyo inathibitisha juhudi alizoweka kwenye jukumu lake katika sinema.
Too much of a surprise, but I was still surprised.
Haikuwa jambo la kushangaza sana, lakini bado nilishangaa kwamba waigizaji wengine walikuwa kutoka Afrika Kusini, Botswana, Tanzania na Zambia. Kwa hivyo nikaona hili ni jambo kubwa. Kwa hivyo niliogopa, lakini hali ya kujisikia vizuri ya kushangaza, na nikasema ndiyo, ninastahili.
I felt like, yeah, I deserve it.
Katika filamu hiyo jina la Misnomer, Simbota anaigiza kama Cecilia, afisa wa Interpol ambaye anachunguza mfululizo wa mauaji ya watu wenye ualbino na kutekwa nyara kwa kaka yake albino. Filamu hii inakuja wakati ambapo Malawi inaendelea kukabiliwa na mashambulizi dhidi ya watu wenye ulemavu wa ngozi au albino kwenye viungo vyao vya mwili.
When I looked at the story, yes.
Nilipoangalia hadithi hii, ni kweli katika hadithi hiyo utagundua kuwa tuliongozwa kwenye taarifa za nani wanaweza kuwa wanahusika, lakini hapa Malawi tunapoenda kwenye nyanja ya vitendo, mpaka sasa hatujui hata soko. Na baadhi ya watu wamejitokeza na kusema hapana, hakuna soko la mifupa ya watu wenye albino. Sasa tunasema kama hakuna masoko, mbona bado tunauawa? Mifupa yetu inakwenda wapi?
Mwai anaamini kuwa juhudi zake za kupambana na soko hilo huenda zikawa kipengele kilichovutia mioyo na akili za wale waliompigia kura.
It was a difficult character to step into.
Ilikuwa ni uhusika mgumu kuigiza, kwani kwa vyovyote vile ilinibidi nijiweke katika hali hiyo kwamba ikiwa nitakuwa na kaka au dada mwenye ualbino na hayo ndiyo wanayoyapitia, nitawezaje kukabiliana nayo? Kwa hivyo kwa vyovyote vile hiyo ilitafsiriwa katika uigizaji wangu.
Mwai alianza uigizaji wa kitaaluma mwaka 2010, lakini alikuja kujulikana mwaka 2013 alipokuwa akishiriki katika kipindi cha TV kinachojulikana kama Chaguo Letu kwenye televisheni ya shirika la utangazaji la Malawi, ambapo alichaguliwa kama mwigizaji bora.
Definitely the dream.
Hakika ndoto itakuwa ni Hollywood, ndiyo, lakini zaidi ya hayo, kwa muktadha tu, ndoto itakuwa ni kupata tuzo zaidi na pia kuwa na uwezo wa kutengeneza miradi yangu mwenyewe ya kuweza kuandika hadithi nzuri ikiwa mtu ananiongoza, lakini nataka kuandika tu.
Directs it, but I just want to write.
Filamu hii ilitengenezwa nchini Malawi, lakini ilionyeshwa kwa mara ya kwanza Washington DC na Seattle nchini Marekani, na wakurugenzi wanasema mipango inaendelea ili kuionyesha katika nchi nyingine.
Na Operalia, ushaisikia wewe? Ni moja ya mashindano ya kifahari zaidi ya opera ulimwenguni. Yalifanyika huko Cape Town, Africa Kusini. Shindano hilo la kila mwaka ambalo lilianza Oktoba 30 na kuendelea hadi Novemba 5 liliandaliwa na mwimbaji wa Uhispania Placido Domingo miaka 30 iliyopita. Inashirikisha washiriki wapatao 34 waliochaguliwa kutoka kundi la kwanza la waimbaji wapatao 800. Watano kati yao basi wametoka kule Africa ya Kusini. Hebu jamani, tupate mambo ya opera.
Katika studio kwenye jumba la Opera la Cape Town, soprano Nombulelo Yende anawafanyia mazoezi Mozart na Wagner. Akiwa amevalia gauni la maua, mkono wake anaufunga mbele ya mwili wake kwa mdundo wa wimbo, huku mtetemo wake wenye nguvu ukivuma. Akiwa na umri wa miaka 32, Yende tayari ana kazi nzuri. Walakini shindano hili linatoa fursa muhimu ya kuonekana bila kulazimika kusafiri ulimwenguni kote.
This competition would mean that I am trying to broaden my horizons even more.
Shindano hili litamaanisha kuwa ninajaribu kupanua uwepo wangu zaidi.
So I am trying to audition, or I'm trying to appeal to a much bigger audience than the one that I'm used to in Frankfurt.
Kwa hivyo ninajaribu kufanya majaribio. Ninajaribu kuvutia hadhira kubwa zaidi kuliko ile ambayo nimezoea huko Frankfurt.
Mshiriki mwingine alimfuata katika studio, Sifokazi Molteno, mwenye umri wa miaka 31 kutoka mji wa kusini mashariki, ambaye sasa hivi anaishi New York, Marekani.
My favorite thing about opera singing, it's storytelling,
Jambo ninalopenda zaidi kuhusu uimbaji wa opera ni kusimulia hadithi, kutengeneza sanaa, kwa sababu sio tu tunasimama jukwaani na kuimba, tunasimulia hadithi, tunawasiliana na hadhira, unaweza kuungana na hadhira, sio tu kuwasilisha.
creating art, because it's not just about standing on stage and just singing. We tell a story, we communicate with the audience, you get to connect with the audience. It's not just about delivering. There should be a connection between a performer and the audience.
Kunapaswa kuwa na uhusiano kati ya mwimbaji na watazamaji.
Naam, na kufikia hapo mwanazulia jekundu au red carpet ndio tumekamilisha zulia kwa siku ya leo. Natumaini umepata vitu vizuri vya nguvu kabisa. Asante sana kwa muda wako, na tafadhali endelea kuungana nasi kwa habari zaidi moto moto za burudani. Tafadhali tucheki kwenye mtandao wetu wa voaswahili.com au kwenye Facebook, Instagram na YouTube. Usahau pia kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wakati mwingine, langu jina Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.